Michongo TV.
Mimi nilifumania mtoto yupo amepanga pamoja na watendaji. Mtoto mmoja mwanaume kashika mwanangu, lakini nilivyoenda nilimkuta mtendaji mkali mkali kupita kiasi, akashindwa kunikamatia yule kijana. Na yule kijana wamemtorosha mpaka leo sijui alipo. Sijui alipo, na ninahangaika mpaka saa hizi. Nimefika mpaka mahakamani. Kwa hiyo ninatafuta saa hizi nani wamtafute yule kijana wamlete. Mtendaji wa kijiji cha Mbabala. Hata pale kwa mtendaji alipopanga, ana kijana mmoja alikuwa anauza madawa, ana duka la dawa. Nilivyoenda pale na watu, nimeenda pale mtendaji akatoka akawa mkali. Nikaambiwa kwamba nilienda na vijana ambao walikuja kuniita kunikamatia yule mtoto ameingia pale tani mwanao utoke.
Ulienda na watu gani?
Wale vijana bado wamekaa pale, wamekuja kunipata. Mtendaji akatoka akawa mkali mno. Baadaye nimeenda kumtafuta mwenyekiti wa kitongoji, maana mwenyekiti wa kitongoji cha kwetu huku Iwelewele hakwepo. Ikabidi niende Wabihawana. Nilivyorudi nilikuta mtoto yupo nje na mhalifu sijamuona mpaka leo. Sijamuona mpaka leo mhalifu. Mtendaji, mimi majina siwajui sababu hawajajitambulisha kijijini, wanatuonyeshea tu kwamba yule pale ndo mtendaji wa kijiji, yule pale ndo mtendaji wa kata. Lakini kuja kujitambulisha mikutano kama hii hasa huwa hawatuonyeshi kabisa. Na leo ndio tumewaona. Na leo ndio tumewaona na majina hatuwajui.
Hapa yupo.
Yupo.
Yupo. Unaweza kutuonyesha? Nionyeshe. Naomba uje huko kijana. Yuko hapo CD. Ehe. Naomba mkachukue maelezo yake. Sawa? Na nipate taarifa hizo. Unaelewa maana kuchukua maelezo yake? Haya, asante sana. Anakwenda kituo cha polisi, wala siachiwe sasa hivi hapa. Maana tunakemea sana haya mambo alafu hayaishi. Haya, tuendelee.
Asante. Kwa jina naitwa Odilo Placidi Mazengo. Kero yangu mimi, tunaomba umeme wa REA kwenye kitongoji cha Bihawana kwenye bei nafuu. Sasa sisi hapa hatujaupata, vitongoji viko vingi. Haya, la pili, maji.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.